Hebu msaidie mtazamaji wetu aelewe hasa nini kinakwenda kutokea. Tunaambiwa ni uzinduzi wa minara katika mikoa 21, minara ya DTT. Lakini hii tafsiri yake ni nini na inakwenda kuweka mabadiliko gani kwa mtazamaji ambaye anazipata huduma za Azam TV?
Tunapozungumzia DTT tunazungumzia miundombinu ya utangazaji. Na kunapokuwa na maboresho ya miundombinu ya utangazaji na kufikia wananchi wengi, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba wananchi wengi sasa, tena wale wa hali ya kati na chini, watapata fursa ya kupata habari, ya kuburudishwa na kuelimishwa. Kwa hiyo hili ni tukio kubwa la kimapinduzi kwa sababu wananchi sasa wengi zaidi wa jamii ya Watanzania wanapata fursa sasa ya kufikiwa huko walipo na wakapata habari. Na ukizingatia kwamba mitambo ya DTT na vile visimbuzi vyake antena vina nafuu ukilinganisha na vile vya satellite. Kwa hiyo vinamlenga mwananchi wa kawaida. Kwa hiyo hilo kwa kweli ni jambo muhimu sana. Sisi kama wasimamizi wa masuala ya huduma za utangazaji tunajivunia kuona kwamba mtoa huduma anakuwa na anawafikia wananchi wale wa kawaida kabisa. Yeah.
Mkurugenzi, tunafungua ukurasa wa aina gani kwenye huduma ambazo tumekuwa tukizitoa?
Tunafungua ukurasa wa kuhakikisha ya kwamba sasa hivi mwananchi hasa hapa nchini Tanzania hana sababu yoyote ya kusema anashindwa kuona na kuangalia matangazo ya television kwa hali ambayo anahitaji.
Ndio.
Kama alivyozungumza Andrew kwamba matumizi ya DTT hasa hasa yanalenga mtumiaji wa kawaida, mtumiaji ambaye anaweza kusema ni wa kiwango cha kawaida sana. Na hiki imekuwa ni ndoto ya Azam Media kuhakikisha kwamba tunakuwa karibu na wananchi wa kawaida. Kwa hiyo sasa pale mwanzo ambapo tulikuwa na DTH tu peke yake, labda wengine walikuwa wanakuwa na ile hali ya kushindwa, lakini sasa tumeona, na kwa kweli tangu tumeanza kuhakikisha kwamba tunapita huko kwenye mikoa ya nje, tumeona jinsi watu walivyofurahia. Na matarajio yetu ni kwamba katika kipindi cha mwaka mmoja ujao tutakuwa tumeshakamilisha kuingia kwenye mikoa yote ya nchi hii, kwa ili kukamilisha dhamira yetu ya kufanikisha kwamba kila mwananchi ambaye anapenda kuangalia matangazo yetu anapata, na si kuwa anapata tu, lakini kwa hali nzuri zaidi, kwa ung'avu wa HD, kwa sababu hiki ni kiwango ambacho au hii ni hali ambayo ni muhimu kwa kila mwananchi aweze kupata kitu na kuangalia vile ambavyo anafikiri iko sahihi zaidi. Andrew ulifurahia hii, naona uliposema.
Ninafurahi kwa sababu mnatuletea HD.
Ndio. Ndio.
Unajua HD nafikiri Afrika Mashariki, nafikiri Azam ameanza kwa DTT. Kwa hiyo tunawapongeza sana. Unajua sisi kama wasimamizi wa huduma za utangazaji, tunapoona watu wa huduma wanaboresha huduma, kwetu ni furaha kwa sababu inamsaidia mwananchi na mwananchi anapata huduma iliyo bora.
Ndio.
Kwa hiyo hili swala la HD kwa kweli linaleta tumaini kubwa la huduma nzuri za utangazaji.
Na mhandisi
10 Daima Damdam.
Azam TV, burudani kwa wote.